Hii ni AllyAmiri TV. Usisahau kujiunga, kupenda, kutoa maoni na kusambaza video kwa wengine. This is AllyAmiri TV. Don't forget subscribe, like, comment and share video to others. Naam, jamaa yangu, la hasha, wewe sio mpoteza muda kabisa, lakini ni mpotezwa na muda maridadi sana. Makala hii imeandaliwa nami Mwalimu AllyAmiri Sufian, mtaalamu wa elimu ya watu wazima na jamii na lugha adhimu ya Kiswahili. Tuwasiliane kwa 0754 340 240 na 0672 42 30 48. Mpenzi mtazamaji wa channel hii, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia mambo mbalimbali. Kwa wewe ambaye haujasubscribe, ninakuomba ufanye hivyo, bonyeza alama ya subscribe pale chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata ishara pale ninapopandisha video mpya hapa. Wote kwa pamoja tu like, tu comment na kushare kwa ajili ya kuwaelimisha watu wengi zaidi. Muda ni mali, muda ni dhahabu, muda ni kila kitu. Pasipo muda huwezi kufanya chochote. Ukitumia muda vizuri utafanya vingi na utafanikiwa. Hizi ni kauli asali kwa watunza na watumia muda vizuri, lakini ni shubiri kwa wasiotumia muda vizuri. Kumekuwa na kauli kwamba asiyetumia muda vizuri anapoteza muda na anayetumia muda vizuri anatunza muda. Ni kuarifu leo, anayetumia muda vibaya sio mpoteza muda, ila ni mpotezwa na muda. Muda haupotei hata siku moja. Muda unatumika. Unautumia kufanya nini ndio faida ama hasara kwako. Anayetumia vizuri anafanikiwa, anayetumia vibaya anafeli katika kila jambo. Bwana Yesu Kristo aliutumia muda vizuri, Injili ikasimama na Biblia itasomwa milele. Mtume Muhammad naye vile vile, Uislamu ukasimama na Quran itasomwa milele. Washington aliutumia muda vizuri, Marekani ikapata uhuru mwaka 1776 kutoka kwa Mwingereza na leo ni superpower. Licha ya mifano hii kufahamika dhahiri shairi kwa kila mmoja wetu, wasomi na wasio wasomi, viongozi na wasio viongozi, swala la matumizi mazuri ya muda bado limekuwa ni tatizo kubwa, jambo ambalo linasababisha watu wengi kutopata maendeleo. Ibada inaanza saa 2, unaingia saa 2:30, ujinga. Mwanachuo anayeandaliwa kuwa mtaalamu katika jamii, lecture inaanza saa 4, yeye anaingia saa 6, ujinga. Mwanafunzi unapaswa uingie darasani saa 3, unaingia saa 4, upuuzi. Mwalimu unapaswa kuingia darasani saa 4, unaingia saa 5, ni ujinga. Kikao kinaanza saa 5, kiongozi unakuja saa 6:30, ujinga. Umeuambia mchipuko wako mkutane saa 6, wewe umekuja saa 8, ni ujinga. Safari inaanza saa 12, unafika kituo cha basi saa 12:30 na kuanza kugombana na mawakala, upuuzi. Unapaswa kuingia kazini saa 1, wewe unaingia saa 4, upuuzi. Unatakiwa ukamilishe kazi ndani ya siku 5, wewe unakamilisha baada ya miezi 2, ujinga. Tangazo la kazi limetoka tarehe 1 mwezi wa 10 na mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 mwezi wa 10. Wewe unatuma maombi ya kazi tarehe 30 mwezi wa 10, ujinga. Wewe unatoa huduma ya chakula na catering yako, umewaambia watu chakula cha mchana saa 7, umekileta saa 9, ujinga uliokomaa. Acha ujinga wa matumizi mabaya ya muda. Kumbuka, haupotezi muda, muda ndio unakupoteza wewe. Tumia muda vizuri upate mafanikio, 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 mafanikio,